Amen. Salimia mwenzako, mwambie Yesu anakupenda. Hata kama ni adui yako, mpatie tu salamu. Mpatie tu salamu, mwambie Yesu anakupenda hata kama ni adui yako. Unajua kuna tu mahali pamoja penye unaweza kutana na adui yako, aidha kanisani ama kwa mkutano kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kwa nini unanyimana salamu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwangu ni kule Shamakhokho, niko na jamii, niko na mke. Hatungekuja naye leo kwa sababu amekuwa kwa leave na jana ndiye alikuwa anaingia kazi kirasmi. Kirasmi ama ni kilazimi? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaingia kazi na tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia miaka na tunaishi. Amen. Amen. Si kwa sababu sisi ni wazuri ama tulizaliwa vizuri, hapana. Ametupea tu nafasi hii tuishi kwa sababu ya neema zake. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitachukua muda mchache kwa sababu najua kwamba kuna mtu ako hapa, Yesu anampenda. Hakuna kitu kinachobadilisha mtu isipokuwa tu neno la Mungu. Vile anavyoamini Mungu ndivyo Mungu anazidi kujitambulisha kwake na kumtoa mahali penye alipo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakakuangalia wakaona hufai. Wanaweza wakakuangalia wakakutoa makosa mengi sana, lakini Mungu akikuangalia anaona maisha ambayo itakuwa mfano kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamesema mji huu ni mbaya, lakini nataka niseme shetani ndio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata yule mwenye anaenda kulewa alewi kwa sababu anapenda, analewa kwa sababu amesukumwa na shetani. Lakini anaposikia neno la Mungu na kulishika, Mungu anamgeuza na anamfanya kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanadharauliwa, wanakaa ni watu wa chini, lakini Mungu haangalii ni wangapi wanakudharau. Yeye anaangalia kila ambacho alianzisha katika maishani mwako, na kila ambacho alianzisha atakikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakuunge mkono, wasikuunge mkono, yeye atakamilisha. Akisema utakuwa mtu mkubwa, utakuwa mtu wa maana, ni lazima Mungu atakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kiongozi mzuri ni yule ambaye anafanya uhusiano na Mungu. Amen. Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Second King chapter 7 verse 3. Biblia inasema ya kwamba basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tuishi, wakituua tufe tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka katika kituo cha Washami, na walipofika mwanzo mwa kimo cha kile kituo, kumbe Washami walikuwa wametoroka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu abariki maandiko. Bwana Yesu abariki maandiko. Watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu huwa anafundisha watu kupitia kwa mtu ambaye ni mdhaifu sana, mtu ambaye huwa anaonekana kana kwamba maisha yake pengine inaisha leo. Bible inasema ya kwamba zilikuwa ni nyakati za Elisha mtumishi wa Mungu. Elisha akaja na unabii akatabiria watu, lakini kulikuwa na watu ambao hawakuamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ule unabii ulitokea wakati kuna watu wanne. Bible inasema ni watu wanne ambao walikuwa wametengwa. Hao watu walitengwa si kwa sababu hawajasoma, walitengwa kwa sababu wako na tabia inayofanana. Bible inasema walikuwa ni wenye ukoma wanne.
Bwana Yesu asifiwe. Na walikaa katika lango la mji mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, lakini shida yao haikuwa inaondoka mpaka wenyewe walipoamua ndani ya moyo kwamba kuna kitu ambacho wanahitaji kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Walikaa wakajiita mkutano, wakaangaliana wanafanana, wakaangaliana ni watu ambao wamekaa mahali pamoja, wakaona wako na shida ambayo inafanana. Bwana Yesu asifiwe. Wakafikiria ndani ya moyo na wakajirudia vizuri katika mawazo. Bible inasema walipojirudia wakafanya uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamua wakasema, tukikaa hapa katika lango la mji tutakufa njaa. Salimia mwenzako, mwambie Yesu wako na wewe. Mwambie hautakufa utaishi. Mwambie hautakufa utaishi. Mimi nimekuletea ujumbe, hautakufa bali utaishi. Hata kama wanataka ufe kesho, hautakufa, utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wameandika jina lako ufe, wewe hautakufa. Wewe umeshinda kifo chao, umeshinda kaburi lao, umeshinda uchawi wao. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu tofauti. Usiogope wachawi, usiogope maadui, usiogope wanaokudharau. Kila ambacho utaogopa ni yeye aliyekuumba, ambaye anasema ni wewe. Bible inasema ya kwamba wale wenye ukoma wanne walijirudia kimawazo, wakasema tukikaa hapa sisi tutakufa njaa, na tukiingia mjini, mjini pia kuna njaa. Wakasema ni heri tuende kambi ya Washami. Wakasema tuende kambi ya Washami. Kambi ya Washami walikuwa ni wanajeshi. Wakasema wakituhifadhi tuishi, wakituua tufe. Wakainuka. Bwana Yesu asifiwe. Imani ikajengeka, imani ikaumbika. Imani ikiumbika ndani mwako leo, utashinda shida ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ikiumbika ndani mwako, sasa hautaongea kuhusu kanisa lako, lakini utaongea kuhusu Yesu ambaye anakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye ukoma wanne walikuwa wamesahaulika, walikuwa wametupwa katika mawazo ya watu wao, walikuwa wamewasahau, wakasema hawana faida, wakasema hawana nguvu, hawa watu hawana msaada wowote. Lakini kumbe Mungu wa mbinguni anaona. Mungu wa mbinguni anaangalia, aangalii vitu ambavyo vimeinuliwa na wanadamu, anaangalia vitu vinyonge ili apate kuviinua, viaibishe vilivyodharauliwa. Bible inasema mwanzo wa madharau ndio nguvu za Mungu. Unapoanza kudharauliwa, jua Mungu ako na wewe. Wanapoanza kukutenga, jua ya kwamba kuna sababu, na sababu ya Mungu lazima itaonekana. Mungu atakupa ushuhuda, Mungu atakupa ushuhuda, utashuhudia mbele ya watesi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikifuata historia ya wale watu wenye ukoma, unajua kizazi cha saizi watu hawaelewi mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Inamaanisha mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukoma ilikuwa inamkula kidole moja kinakatika, inaenda kwa kidole kingine inakatika, inakuja kwa masikio inakata. Mtu anabaki si sura ya mtu binadamu, anaogopesha sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda uko hapa, shida yako imeogopesha watu kukaribia.
Oh, yes.
Watu hawawezi wakakusongea, maana unanuka shida.
Yes.
Unapoongea unaongea shida.
Yes.
Unapotembea wanaona shida. Unapoongea wanaona shida.
Yes.
Niko hapa kutia nguvu ya kwamba Mungu wa mbinguni anaona yale ambayo unafanyiwa na wanadamu, yeye anaona.
Yes. Amen.
Iko wakati mmoja tu Bwana atakutembelea.
Amen.
Aliyotembelea wale wenye ukoma akawapa ushuhuda, nawe anakupa ushuhuda leo.
Yes. Yes.
Ulisoma hujafanikiwa, Mungu atakupa ushuhuda. Unatafuta kazi hujapata, Mungu atakupa ushuhuda.
Yes.
Yeye haongei kama wanadamu, yeye anaongea kama Mungu.
Yes.
Saa zingine we waste our time tunapotafuta kazi. Lazima unatafuta uende kwa ofisi ya MCA siku moja. By the way, nachukia mtu ambaye anaitwa MCA. Ule wangu Shamaho, sio huyu, huyu ni mzuri. Huyu alinisaidia hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wangu nikamkampeinia na akapita, hakuwa hata na pesa. Akapita. Nami sasa mtoto akamaliza form 4. Nikamwambia nisaidie aingie. Wapendwa, nilikaa kwa ofisi yake kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6. Alikuja na simu akaweka kwa sikio, akaniambia, "Pastor, ngoja tu dakika 5." Niliamua kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Niliamua, nikaambia Mungu, wewe ndio ulinipa huyu mtoto, lazima aende shule. Alisoma bila basari, akamaliza na Mungu akamuinua, kaenda university akamaliza, na leo ako na kazi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachohubiri, ninajua hata mimi Mungu alinilokota.
Yes. Yes.
Sikukuwa na ushuhuda, amenipa ushuhuda.
Uh-uh. Oh, yes.
Wewe huna ushuhuda leo, atakupa ushuhuda.
Uh-huh. Amen.
Usidharau mwanzo mdogo, usiangalie shida, usiangalie maadui, usiangalie wapinzani, usiangalie magonjwa, angalia aliyekuita, angalia aliyekuumba, angalia anayekupenda, angalia anayekujali, angalia anayekutafuta.
Uh-huh. Yes. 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 Oh, yes. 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 Yes.
Anaitwa Yehova, anaitwa Simba kabila la Yuda.
Yes. Uh-huh.
Ukiwa masikini anakutoa ndani, ukiwa mgonjwa anakuponya, kama una kazi anafanya mlango.
Uh-huh. Oh, yes. Uh-huh. Amen. Amen.
Bible inasema yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Hey. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wenye ukoma wanne hawakuwahi jua kwamba siku moja watakuwa na ushuhuda. Vile maandiko inavyosema, kilio kinaweza kuingia jioni.
Yes.
Watu wakalia, wakakata matumaini ya kesho, wakaona wako ndani mwa shida, lakini asubuhi, Bible inaongea kuhusu asubuhi, inamaanisha ni kitu mpya. Hiyo siku haijawahi onekana, lakini sasa imewadia. Ifikapo asubuhi yako utakuwa na ushuhuda.
Amen.
Wale wenye ukoma wanne, maandiko inasema wakasemezana wenyewe walipoinuka panapo mapambazuko, kumbe Washami wametoroka.
Yes. Yes. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayekuzuia maisha yako, anayekuongea vibaya, anayekuwazia mabaya, katika jina la Yesu, leo ni siku yako.
Hey. Yes.
Huenda unalia leo, huenda unashangaa, mimi nimetenda nini?
Yes.
Mimi nimekaaje? Nilizaliwa namna gani?
Yes.
Lakini asubuhi yako, lakini asubuhi yako, ninasema asubuhi, ninasema asubuhi, ninasema asubuhi, panapo mapambazuko hautaona adui tena, hautaona shida tena, hautaomboleza tena, hautafikia mabaya tena, utainuliwa juu.
Aha. Asubuhi. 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 Oh, yes. Aha. Yes. Yes. Aha.
Mungu atakuinua.
Amen.
Akisema anakuinua, yeye atakuinua.
Amen. Amen.
Haijalishi amekufanyia nini, kila ambacho Mungu aliona, moyo ambao umeamua.
Aha. Yes. Aha. Amen.
By the way, tumejenga makanisa mazuri, tumejiwekea majina mazuri. Unasikia kutu Redeemed Gospel, unasikia kutu Gospel Pentecostal Center, unasikia kwingine Israel Nineveh, majina mazuri mazuri. Lakini ya ajabu ni kwamba tunaenda na hayo majina mbinguni ama la?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaongea kuhusu wachungaji wetu. Wachungaji wetu ndio wako na upako.
Yes.
Wachungaji wetu ndio wanajua.
Yes.
Wao ndio wanaelewa.
Uh-huh.
Wenu hawaelewi.
Yes.
Nataka nikwambie mbinguni, Mungu atashangaza watu.
Yes. Uh-huh.
Mungu atashangaza watu.
Atashangaza.
Mungu atashangaza watu.
Atashangaza.
Yule ambaye unamdharau utamuona ako mbele. Yule ambaye ulimcheka utamuona ako mbele. Wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Yes.
Yale mateso ulio nayo leo yanaandaa moyo wako ili upate kuingia mbinguni.
Uh-huh. Oh, yes. Hey.
Bible inasema mateso ya wenye ukoma yaliwafanya wakapata ushindi.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Na wewe mateso yako leo yanakufanya.
Uh-huh.
Ukuwe mshindi. Mimi najua unaweza, maana Mungu ako na wewe.
Amen. Yes. Yes.
Wewe najua unaweza na unaenda kuweza na unaenda kuweza na unaweza leo.
Amen. Naweza. Naweza. Naweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama huyu Mungu, salimie mwenzako, mwambie Mungu ananijali. Msalimie, mwambie hata ukiniroka sirokeki. Mwambie mimi ni unrockable. Mwambie mimi ni unrockable.
Mimi ni unrockable.
Mwambie mimi ni unrockable.
Mimi ni unrockable.
Oh, mwambie mtu mimi ni unrockable.
Yes.
Mimi nimeshinda uchawi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mimi nimeshinda uchawi.
Nimeshinda uchawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wenye wanatupa vihoho wanitupie leo, nitakurudishia mara 7, maana ndio urithi wangu.
Aha. Yes. Aha. Oh yes.
Ukitupa moja zinarudi 7, ukituma 2 zinakuja 14, ukituma 3 zinakuja 21.
Yes. Amina. Yes. Amen. Yes. Amina.
Hesabu ya Mungu.
Aha.
Mungu anatupenda.
Aha.
Yehova anakupenda.
Aha.
Usitembee na udhaifu.
Hey.
Inuka ndani ya moyo wako.
Aha.
Inua imani yako.
Amen.
Inua imani yako.
Amen.
Inua imani yako.
Amen. Oh yes.
Your faith itakufanya utashinda. We don't preach because we are eating well. Hatuhubiri kwa sababu tunakula vizuri. Tunahubiri kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengine wetu hata hatuko wahubiri, lakini Yesu alituokota kwa vilabu.
Yes.
Nilisikia ukisema mzee hapa anajua vilabu vyote. Mimi 1995 ndio ilikuwa mwamko mpya.
Yes.
Nikakunywa chang'aa korokoro 2 na nikakufa miezi 3.
Aha. Oh yes.
Na nilipofufuka Mungu akaniambia ni injili utahubiri.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yesu atukuzwe.
Hata yule ambaye ako hapa anayekunywa pombe, ninajua siku yake ipo.
Hey. Yes. Ipo.
Hata kama mlimsukuma ndani, Mungu anamtoa huko.
Aha. Anamtoa.
Atarudi, atawahubiria, atatangaza habari njema.
Jina la Yesu. Aha.
Mungu aliinua wale wenye ukoma ili warudi kwa nyumba ya mfalme.
Hey. Aha.
Mfalme mwenye aliwatenga wamuletee habari njema.
Yes. Amina.
Hata mfalme alikuwa na shida, hao watu wakamrudia wenyewe, wakasemezana.
Oh yes. Yes.
Walipoingia kwa hema la kwanza, wakakula wakashiba, wakapata dhahabu wakachukua, wakaenda wakaficha, wakarudi kwa hema la pili.
Aha. Yes. Yes. Aha. Eh.
Walipofika ndani, Mungu akawazungumzia, akawaambia jambo hili ambalo mnalifanya hamfanyi vizuri.
Aha. Hey. Aha. Aha. Yes.
Ni siku ya habari njema na nyinyi mnachukua mkificha hizi vitu.
Aha. Yes. Eh.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaficha nini? Kama ni kuimba, imba.
Imba.
Imba. Kama umeitwa mama kuimba, imba. Wakubali uimbe ama ukikatae, imba. Wakimfukuza kanisani, imba hata hapo nje. Hata kwa barabara imba.
Yeah.
Hata kwa mtoni imba.
Imba.
Imba, imba, imba.
Imba.
Imba kila wakati.
Imba.
Imba tenzi za Roho. Ushinda adui yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Imba, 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 imba.
Imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna watu wako na evil eye, wako na macho ya uovu.
Yes.
Ukizaa mtoto, mtoto anaanza kukua.
Yes.
Wale watu wa macho mabaya wanaona nyota yake.
Yes.
Wanashambulia mtoto mapema kabla afikie hatima yake.
Aha. Oh, yes.
Nimekuja kuwatangazia habari njema katika mji wa Kapkaboi ya kwamba tunaye Mungu, Mungu wa mbinguni ambaye amekuona, ambaye amekuona.
Oh, yes. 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 Aha. Yes. Yes.
Wewe ambao unafanya mabaya, wacha leo, wacha leo, wacha leo, wacha leo, wacha.
Aha. Wacha. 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 Wacha.
Patia mwenzako high five.
Amen.
Patie high five, patia mtu high five. Muangalie kwa uso, kama amekasirika ujue ni yeye ndiye adui yako. Muangalie kwa uso, uone kama amekasirika ndiye adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu lazima lirudi kwa Mungu.
Yes. Amen. Imba.
Kanisa ni la Yehova.
Hey.
Kanisa ni la Mungu, sio la wanadamu.
Yes. Aha.
Kanisa ni la Yesu, na Yesu mwenyewe anataka kanisa lake, anataka kanisa lake, anataka kanisa lake, kanisa ambalo mwenyewe alitoka mbinguni, aliacha enzi yake, akasema ninaenda.
Yes. Yes. Amina. Aha. Yes. Amen. Oh yes.
Wewe hata kusimama na pastor wako ni shida. Alafu unaanza kuturingia hapa. Unaringia nani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo pastor penye alitoka wewe unamjua?
Hujui.
Wakati unaongea juu yake unamjua?
Hujui.
Wewe umjui.
Umjui.
Wewe una mtoto anaitwa Ivan. Amevaa mavazi meupe.
Yes.
Hiyo ndio unajua.
Kabisa.
Kila ambacho anafikiria unajua.
Haujui.
Ni Mungu wake anajua.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huirere kutsa. Bakhulere pastor ulenje. Huyu pastor tumeletewa pastor wa Kamuku. Tutatoa wapi mahindi gunia 5 tumbo ikuje?
Hallelujah.
Re. Wala.
Hubiri Injili.
Tukifika kwa wimbo ndio uko mbele kabisa. Mlindo roho, mlisala, mlindo roho, mlindo roho, mlindo roho.
Mlisala, mlisala, mlinde roho, mlisala.
Mlindo roho alenda na pastor wamenya huyo kumangana. Pastor naba yirwatso muhenzi modi. Mpaka pastor atekera bolonda oba nderi juzi ya. Hapa mahali pa umenileta. Mpaka injili na mmeangusha watumishi wa Mungu nyinyi. Mtakuja chomwa na kuambia ukweli.
Yes. Andola mangana.
Wewe hujui chenye Mungu aliongea na huyu mtu.
Yes.
Hata kama kamekonda, unaona kama tumbo yangu iko karibu na mgongo.
Yes. Upako. Upako mafuta.
Mimi hata mnidiwamu, mke wangu, by the way, mke wangu anafanya kwa hospitali.
Yes.
Tulipopendana na yeye akaniambia utanona, nikamwambia mimi siwezi nona.
Siwezi naona. Yes.
Alijaribu mbinu zake zote bila alifundishwa.
Yes.
Ati balance diet hakuna.
Hakuna. Mungu alisha balance.
Na sasa Mungu alibalance balance diet yangu.
Yes.
Na akamaliza. Akanipa watoto watano.
Hallelujah. Yes.
Amenipa wajukuu watano. Na wewe hujapata mjukuu.
Hallelujah. Ay, neema inatosha. Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Kwa hivyo nikisikia wengine wakisema hapa ati mimi ni mzee, nakwambia kwa Yesu hakuna uzee.
Hakuna.
Kwa Yesu ni watoto wa Mungu.
Amina.
Soma maandiko vizuri uelewe.
Yes.
Maandiko inasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana.
Aliwapa uwezo kuwa wana. Amina. Amen.
Salimia moto. Salimia moto, mpatie hai. Mungu anawapa nguvu, anawajaza nguvu.
Oh. Amina. Yes.
Ikifika asubuhi amewapa nguvu.
Oh yes. Amina.
Hawatembei na mkongojo, wanatembea na roho.
Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna roho mzee na hakuna roho kijana.
Yeah. Uh-uh.
Ai! Allah!
Yes. Roho mpya.
Ati roho mzee na roho kijana.
Kuna. Hakuna.
Maajabu. Maajabu.
Amen.
Maajabu.
Amen.
Lekha Yesu mwene alekhule roho wewe. Achende muiwe. Akhusakusule. Bindu bili mwiwe birule. Niba wachinga mikwangwani chirule. Akhusakusule. Lekha khuhenza khumiaka.
Yes. Aha.
Nuhenza khumiaka.
Ehe.
Musa amabole shina?
Ah.
Yohana amabole shina?
Eh.
Abrahamu amabole shina?
Bora shina. Ah.
Wewe.
Yeah.
Lekha khuzuia roho wa Nyasaye.
Yeah.
Wacha roho afanye kazi.
Yes.
Ati mwete ndiye musakhulu mumbulire. Juzi nilisoma maandiko ikaniambia ati kulikuwa na nabii kijana na nabii mzee.
Ah.
Sasa nabii mzee roho akawa ameenda kwa sababu hakufuata ya Mungu, na watu walikuwa wanajua huyu mzee amekuwa nabii miaka mingi, na wakati roho ameenda hawajui ameenda.
Yeah. Yes. Ah.
Sasa nabii kijana alipokuja, mwenye alimdanganya ni nabii mzee.
Re.
Akamwambia, Mungu ameniambia saa hii ya kwamba uingie kwa nyumba yangu ukule.
Uh-huh. Yeah.
Na Mungu alikuwa ameambia jamani kuomba na kufunga throughout mpaka sasa utarudi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa bandu benya kufunga mba benya kule zingokho. Inyama.
Yes.
Bushuma no murere yeha. Bushuma ni lisutsa yeha.
Ha.
Bushuma ni libokoi yeha.
Yeah.
Bushuma ni isuti ye.
Lera.
Bushuma ni inyama ye.
Lera.
Bushuma ni nanguni ngokho ye.
Lera.
Oyo ni roho mumbiri. Pigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe unafikiri roho atakuja hapo? Yuwa ndio binulubili. Mkitaka kunirusha na mawe muendese ta. Mimi nilipigwa, hata simunaona alama iko hapa.
Hubiri Injili.
Nilihubiri, mtu akanisukumia mawe hapa. Na nikachemuka nikahubiri, watu wakaokoka.
Utakuwa unalipa gharama. Amina. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina.
Mungu Anaangalia kanisa lake. Alipoinua wale watu wenye ukoma wanne, ni kwa sababu walikuwa wamesahaulika.
Oh yes.
Hakuna mtu alikuwa anawadhamini.
Aha.
Wewe uko ndani mwa kanisa, hakuna mwenye anakudhamini.
Aha.
Haoni maana yako.
True.
Hata ukiwa katikati yao hawaoni kama uko.
Kakiri. Kabisa.
Na kuambia siku yako itafika.
Itafika.
Mungu atawashangaza.
Hata washangaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mfalme aliyefukuza wale wenye ukoma akiwa kwa nyumba yake ako na shida, hata yeye njaa inamuuma.
Yes. Aha. Oh yes. Aha.
Wenye wanamletea habari njema ni wale aliofukuza, ni wale aliofungia nje.
Yes. Amen. Amina.
Wewe wale ambao unafungia nje, hao ndio watakuhubiria, hao ndio watakuletea habari njema.
Hallelujah. Oh yes. Amen.
Hao wenye umedharau, hao wenye umedunisha.
Ehe. Oh yes.
Oh mama, wale ambao wamedharauliwa, Mungu anawainua.
Hallelujah. Aha. Oh yes.
Watoto ambao walisoma na leo hawana kazi, Mungu anawainua.
Yes. Aha. Anainua leo. Inua. Yes.
Ati lazima nikuwe rafiki wa pastor ndiye aniombee maombi mengi nyumba yangu ifunguliwe?
Mm.
Hakuna.
Hakuna.
Mungu anaangalia moyo.
Anaangalia moyo tu,
Angalia moyo wako. Nje naweza kuwa nimevaa mavazi meupe, lakini ndani,
lakini ndani giza
ndani ya moyo.
na giza.
Salimia mtu, mwambie habari yako. Mwambie mbona umekunja uso. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie mbona umekunja uso. Mwambie mbona umekunja uso. Ni maandiko. Mwambie mbona umekunja uso. Hapa hata hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko katika sherehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amefanya harusi.
Yes.
Eh?
Yeah.
Kilio na kuomboleza
Hakuna.
Ukisoma maandiko inasema mti ukikatwa
Yes.
utachipuka kwa harufu ya watoto wa mama, msikuwe na wasiwasi.
Tena maji. Mm-mm.
Mungu anaenda kuchipua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mungu anaenda kuchipua.
Amina.
Leo mnalia, kuna matumaini kwa mti uliokatwa.
Yes. Yes.
Kuna matumaini kwa mti uliokatwa, itachipuka tena kwa harufu ya maji.
Itachipuka tena. Hallelujah. Katwa tena maji. Mm.
Kwa hivyo hakuna huzuni, mwize jipe moyo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kesho uko na testimony.
Yes.
Unajua Kaini aliposikia Abel anaenda kubarikiwa, Kaini alionea ndugu yake
Nyonga uso
akakunja Angalia nani amekunja uso.
huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako kwa uso, mwambie mbona kunja uso. Na maneno mazuri yanapita, maneno ya kuponya moyo, maneno ya kuinua mtu, maneno ya kurejesha boma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize nikisema wengi tumeshika dini vizuri.
Mm-hmm.
Shauri langu ni kwamba tumshike Yesu vizuri. Kaa kwa hilo dini kama gari, lakini ndani ya moyo wako shika Yesu.
Aha. Amina.
Amini, amini.
Yesu. Yesu.
Tunataka tuombe siku ya leo.